Kanisa, ningependa niwasalimie katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nishukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa ni mwema na ni Mungu wetu, amelinda sisi, ametushikilia na tunamshukuru sana kwa sababu ya uaminifu wake. Ningependa siku hii ya leo tuweze kuomba ili tuweze kusikiza neno lake Mungu, na naamini ya kwamba ataweza kutubariki. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, neno lako katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka mstari wa 13 tunaenda kusoma. Tuomba kwamba ikupendeze kulifunua kwetu na hata kutunenea, kuinua imani yetu na hata kutubariki, na Wakristo wakiwa nyumbani walinde na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kushukuru. Amen. Kitabu cha Mathayo ndio nataka nisome leo, sura yake 26, Matthew 26 verses 6 to verses 13. Hapo ndio tutasoma siku hiyo, tusikize neno lake Mungu na Bwana ataweza kutubariki. Biblia inasema, naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukizwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nishukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na leo katika neno ambalo tumelisoma, ningependa nikazungumze kwa kifupi sana habari ya huduma yetu kwa ufalme wa mbinguni. Huduma yetu kwa ufalme wa mbinguni, our ministry to the kingdom. Na ningependa niwakumbushe ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ametutendea, si mengi, ni yote. Mambo yote ambayo tuko nayo Mungu ametutendea. Lakini vyema kujiuliza kama Mkristo ya kwamba wewe na wewe umetenda nini katika ufalme? Mimi na mimi nimetenda nini kwake Mungu? Nimetenda yapi kwake Mungu? Katika neno ambalo tumelisoma, Yesu Kristo katika huduma yake amefika mahali kwa kina Simoni mkoma, area ambayo inaitwa Bethania. Na akiwa kule walipokuwa katika hali ya mamkuli, kuna mama mmoja ama mwanamke mmoja ambaye wanapoelezea wanaelezea kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye hakuwa sawa, alikuwa labda ni kahaba ama malaya vile. Na waliposikia kwamba Yesu Kristo ako katika hii boma, yeye akaja, na alikuja kama amebeba chupa wa mafuta ambao ni marhamu, mafuta ambao ni ya gharama sana, na akauvuja chupa wake akamwagia Yesu Kristo mafuta yale. Na alipomwagia mafuta yale, wale ambao walikuwa wameketi pale na kuangalia wanafunzi wa Yesu Kristo wakaanza kucomplain, wakaanza kulalamika, wanauliza aje sasa hii mafuta na vile ilivyo bei kali, kwa nini anaimwaga ovyo ovyo? Si mafuta ingechukuliwa iuzwe ipewe maskini. Na walipokuwa wanawaza yale katika mioyo yao na roho zao, Yesu akawaangalia, na alipoangalia roho zao akaona ya kwamba ile ambayo ni muhimu sana kwao, hawaoni faida, hawaoni commitment ile huyu mama ako nayo, lakini wanaona maskini katika maisha yao. Mawazo yao ni mambo ambayo ni tofauti kuliko vile Yesu alivyoona. Na Yesu akazungumza kwao, akawauliza aje, kwa nini mnampigia makelele huyu mama? Mnamuuliza nini? Kwa nini mnamtaabisha? Yesu amemwambia kwamba huyu mama ametenda tendo la umuhimu sana kwangu. Amechukua mafuta ambayo ni ya gharama, akaangalia value yake, hakuona maskini, lakini akaona ufalme wa mbinguni, akaona mimi, na akamwaga hiyo mafuta kwangu. Anawaambia aje, hata sio hivyo tu, vile ambavyo huyu mama amefanya, ameniandaa mimi kwa mazishi. Kumbuke Yesu Kristo hajakufa muda huu, ameniandaa mimi kwa ajili ya mazishi yangu. Tendo ambalo amelitenda Yesu akasema ya kwamba tendo hili halitasahaulika. Mahali popote ambapo hii injili itahubiriwa, huyu mama atakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa nikazungumze habari ya huduma yako kwa ufalme. Mambo ambayo unayatenda kwa ufalme wa Mungu. Anything, jambo lolote ambalo utalitenda, ulitende kwa Kristo, ulitende kwa ufalme wa mbinguni, utende kwa kanisa, utende kwa mtu ambaye ni mnyonge, utende katika hali ya kukuza ufalme wa mbinguni. Mambo haya lazima yafanyike kwako. Na nataka nikwambie mambo matatu ambayo yanafanyika tunapotenda huduma kwa Mungu. When you do anything to the kingdom, mambo matatu yanafanyika. Jambo la kwanza ni ya kwamba saa zote na muda wote tunapofanya kitu kwa Kristo ama kwa ufalme wa mbinguni, Mungu anaona. Katika mstari wake ambao ni wa 10, Biblia inasema Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke?
Ukiangalia tunaona ya kwamba huyu mwanamke amekuja na ametoka mahali ametoka, na labda hata hakuna mtu aliongea na yeye, lakini amekuja tu straight mahali Yesu alikuwa amechukua chupa wake wa mafuta ambayo ni ya gharama, amemwagia Yesu Kristo. Na nataka nikwambia kwamba Yesu akatambua. Biblia inasema kwamba Yesu akaona. Yesu akaona, akanotice. Jesus took notice. Na anawauliza aje, mbona mnamtaabisha huyu mama? Jambo ambalo amelitenda kwangu ni jema. Biblia Kiingereza inasema aje? She has done me beautiful. Amenitendea jambo ambalo ni maridadi. Nataka nikwambie Mkristo ya kwamba wakati wote ambao utafanya huduma ili uweze kuguza ufalme wa Mungu, uguze madhabahu, uguze kazi ya Mungu, Mungu anaona, Mungu ataona. Na ni vyema kumbuka ya kwamba huduma yako yote kwake Mungu, it does not go unnoticed. Mungu anaona. Haijalishi ni kitu gani dogo umefanya katika ufalme, hiyo dogo tu ambayo unaifanya, Mungu anaona. Kwa huyu mama Kristo aliangalia na akaona. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, sio kuonwa tu huduma yetu kwake Mungu ambayo utaifanya, si kuonwa tu inaonekana, lakini kuna jambo la pili ambalo linafanyika ni ya kwamba it is always acknowledged, inatambuliwa na Kristo, inatambuliwa na Kristo. Yesu amesema katika mstari wake wa 11 na akasema ya kwamba kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Hawa walipoona huyu mama amemwaga hii mafuta, wanakona shughuli sana na maskini, na wanaanza kutetea maskini maskini. Na Yesu ameacknowledge kile ambacho huyu mama amesema, ameona, akaona ya kwamba huyu mama angeona maskini na hata angewasaidia, lakini value yake ameweka kwangu. She has placed her value on me. Ameweka value yake kwa ufalme, kwa kazi ya Mungu. Kuna mambo ambayo angefanya huko nje, lakini sasa amepapa ya kwamba nitachukua mafuta haya nimpake mwana wa Mungu. Na ni vyema kujua ya kwamba tunapofanya kitu katika ufalme wa Mungu, God will always acknowledge. Mungu atatambua. Yesu anawaambia hawa watu aje, wachaneni na maskini. Maskini mko nao siku zote, mko nao jana, leo na hata kesho, lakini mimi si mko nami kila wakati. Na ni vyema Wakristo nakumbusha hivi ya kwamba huduma yetu ambayo utaifanya kwa ufalme wake wa Mungu, ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni, saa zote Mungu ata acknowledge. Si nafasi zote Bwana anafungua nafasi ili tuweze kufanya huduma. Huduma inakuja muda na mwingine. Huduma zetu kwa watu wale wengine ziko saa zote, lakini unapo purpose ya kwamba nitaamua nifanye kitu kwake Mungu, Mungu ana acknowledge kile ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo tu, Bwana anatambua kile ambacho unafanya na anaona hiyo concern. Ungechukua hiyo pesa baada ya kuleta iwe ni ya shukrani, ukanunua kitu kingine. Ungetoa hiyo pesa yako ambayo ni ya fungu la kumi ambayo umetoa na umeaminika, na ungefanya mambo zingine, lakini umekumbuka ya kwamba hiyo ingine kwa kwanza niachana nayo, nifanye huduma ya Mungu. Labda kuna huduma ya mtu ambaye anahitaji support ambayo sasa ungeamua katika moyo wako ya kwamba sasa nitapeleka ninunue shamba ama nifanye kitu kingine, lakini umeamua kwamba utaileta katika nyumba ya Mungu. Tunapojenga makanisa, tunaponunua vyombo vya uimbaji, tunapofanya huduma tofauti, hizo zote ambazo tunazifanya, kuna kitu kingine tungefanya na hizo pesa, tungefanya na hiyo mali, lakini tunaitenga kwake Mungu. Mungu anatambua, God acknowledges. Kwa hivyo lote ile ambalo utalitenda kwake Mungu, liwe dogo ama kubwa, God acknowledges kwamba umeachana na mengine, umemheshimu. Huyu mama aliachana maskini akaamua kuheshimu Yesu Kristo. The Lord will always acknowledge. Jambo la tatu ambalo linafanyika kwetu katika huduma yake Mungu ni ya kwamba our ministry will always be rewarded. Huduma yetu ambayo tunamfanyia Mungu saa yote lazima Mungu ataweza kuibariki, lazima ataireward, lazima itabarikiwa, lazima tutabarikiwa kwa sababu ya kutenda wema. Mstari wake wa 13, Yesu ameahidia ahadi ambayo ni kubwa sana. Enzi zile wakati mama amekuja amevuja chupa yake, yeye ni mwenye dhambi na hata labda hata hakuwa na social status mzuri, watu wako wanamheshimu sana, lakini Yesu amesema aje? Amin nawaambieni. Neno amin kumaanisha ya kwamba kweli kweli, without a doubt. Kweli kweli nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kumbukumbu lake. Ni kumaanisha kwamba kuanzia wakati ule ambao alitenda tendo lile, hata kabla maneno haya hayajanakiliwa, haya ambayo yamenakiliwa na Mathayo hayajanakiliwa na hata yaanze kuhubiriwa, Yesu akasema ya kwamba kuanzia muda huo na miaka yote ambayo itakuja, hii ni miaka mingi sana, zaidi ya miaka 2000, wakati ambapo neno hili litaka kuhubiriwa, huyu mama atakuwa na kumbukumbu, atakuwa anakumbukwa kwa tendo ambalo alilitenda.
Hebu jiulize, mtu ambaye alitenda tendo zaidi ya miaka 2000 iliyopita na hata wa leo liko hai. Ndio maana leo ninakuhubiria habari ya kutenda wema, kwa sababu huyu mama hata kama alikuwa ni kahaba aliamua kutenda wema, na kutenda wema kwake sio hivyo tu, it is rewarded. Nataka uone ya kwamba Yesu hakuangalia dhambi zake na uzini wake, hakuangalia status zake katika society kwamba ni mama mbaya ambaye ni muovu, lakini Yesu aliona tendo la wema ambalo alitenda ndani ya moyo wake na akaamua ya kwamba huyu mama ataweza kubarikiwa. Soma Biblia uone watu ambao mbeleni waliamua kuwa watu ambao ni waaminifu na watu ambao ni wenye kutenda mema wamekumbukwa na Mungu. Na ningependa nikukumbushe siku hii ya leo ya kwamba Mungu ataweza kubariki maisha yako, Mungu ataweza kubariki wewe, ataweza kukupea favor na hata neema. The Lord will give you peace from attacks. Ona hawa walikuwa wanainukia huyu mama, akatuliza hiyo kwa mkiwa na wanafunzi wake, akaleta amani. Worldwide recognition kwamba wherever, kila mahali ambapo neno hili litahubiriwa, huyu mama akatambuliwa, na commemoration, huyu mama akakumbukwa. Siku hii ya leo Bwana asaidie moyo wako kutenda wema. Unapotenda wema katika ufalme wa Mungu, maana kuna nafasi nyingi za kutenda wema katika ufalme wa Mungu. Katika kazi ya Mungu ni nyingi sana. Kuna nafasi nyingi sana za kufanya kazi ya Mungu, ifanye. Na unapoifanya mambo matatu yatafanyika. Jambo la kwanza, Mungu anaona. Jambo la pili, Mungu anatabua, atatabua saa zote. Na jambo la tatu, Mungu saa yote ataweza kubarikia kile ambacho umekitenda. Kwa hivyo Bwana akubariki, na hata katika maisha yako usiiname, kuwa na nguvu katika kutenda wema na usichoke, na maana kwake Mungu ataona, atareward na hata atanotice. Kwa hivyo Bwana awabariki na hata awatende mema. Tuombeni pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, saidia mioyo yetu na roho zetu kuwa waaminifu katika kutenda wema, kama vile huyu mama alivyoamua katika moyo kwamba atakuja na kupaka mafuta ambayo ni ya heshima. Saidia pia nasi Bwana kufanya huduma yako, ili opportunities zinapofunguka kwa kufanya kazi yako tufanye hivyo ili tuweze kukupendeza. Bariki mioyo yetu na wabariki wa Kristo hawa hata wakiwa nyumbani, wape nafasi za kuhudumia, na we Kristo uweze kuwabariki na kuwainua. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. God bless you very much. Amen.